Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kuungana na watangulizi waliotangulia kusema kukukaribisha sana kwenye kata ya Ngenge yenye watu 28,616. Kata hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inapakana na kitalu namba 18 ambacho kimefutwa na hivyo wananchi wamepata ridhaa ya kukitumia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nayasema haya kwa sababu ni juhudi zako. Juhudi zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuseme kwamba umekuja Kagera kwa baraka kubwa sana. Ulipofika wewe, juhudi zimefanyika, umefanya kwa kasi ya haraka kubwa, hata Mheshimiwa Rais akaridhia kufuta hivyo vitalu ambavyo vilikuwa kwa ajili ya mifugo, sasa viwe kwa ajili ya binadamu, na binadamu wenyewe ndio hao. Ngenge oye! Mkuu wa Mkoa oye!
Muda mrefu kulikuwa na migogoro mikubwa baina ya wakulima na wafugaji, na ilionekana dhahiri kwamba wakulima mnapata shida ya nafasi za kulima na makazi yenu. Tumefuta kitalu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kufuta hichi kitalu ili kitumiwe kwa ajili yenu. Mnakwenda kupewa vipande vyenu vya kudumu. Tunaomba mvitunze, tunaomba mviendeleze. Nia ya serikali ni kuona kwamba hakuna migogoro tena baina ya wakulima na wafugaji. Wafugaji wanafuga vizuri kisasa na kitaalamu, lakini na nyinyi mnaishi vizuri na kulima na kujenga nyumba bora na za kisasa. Ombi langu kwenu, tusiishi kama wakimbizi, tupambane, tujenge nyumba bora na hizo nyumba zijengwe kwa utaratibu. Afisa tarafa, ni lazima mpime hayo maeneo, nyumba zikae kwa mstari. Maafisa tarafa wetu, wataalamu wa ardhi walikaa huku muda mrefu sana, wakawapimia hayo maeneo. Tusingependa kuona ujenzi holela kwenye maeneo hayo mapya ambayo yamepimwa kitaalamu. Sawa ndugu zangu? Lakini pia ni marufuku kutoka hapo kwenda tena kuvamia eneo jingine. Sawa ndugu zangu? Mkivamia eneo jingine watafanyaje? Watavunja. Ukienda kujenga mahali ambapo sipo ulipopangiwa, watavunja. Usiuze eneo ulilopewa, liendeleze. Jengeni nyumba zenu kwa utaratibu, kwa kufuata mistari, msifanye ujenzi holela. Maeneo yaliyoachwa wazi kwa ajili ya huduma za jamii yasivamiwe. Hospitali ibaki kuwa hospitali, zahanati ibaki kuwa zahanati, na eneo la shule libaki kuwa eneo la shule, eneo la soko libaki kuwa eneo la soko. Tumeelewana ndugu zangu?